Moja ya swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni sababu zipi ambazo zinapelekea nyoka kujivua gamba mara kwa mara. Ni swali ambalo watu wengi hujiuliza, na leo Best TV tupo hapa kuangaza sababu mbalimbali ambazo zinamfanya nyoka kuvua gamba lake. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Mashombwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Sababu za nyoka kujivua gamba lake. Namba 1 ni ukuaji. Gamba la nyoka huwa lina keratin, kitu ambacho kinaleta shida katika ukuaji wake. Kadri nyoka anavyokuwa, gamba lake linazidi kuwa dogo, kwa maana linazidi kumbana na mwili unakuwa mkubwa kweli kweli. Hivyo nyoka kwa ajili ya kuweza kuachia mwili wake unenepe zaidi, lakini pia kutoka katika haza ya kubanana, anaamua kuvua gamba lake na kubaki na gamba lingine jipya ambalo linaendana katika mwili wake. Kama binadamu tu ambavyo binadamu akinenepa zaidi, zile nguo zake za zamani huwa zinambana, hivyo huwa hazivai. Ndivyo ambavyo nyoka na yeye huwa anaamua kutoa gamba lake la zamani ambalo limekuwa dogo. Yeye tayari ameshakuwa mkubwa, anavua gamba hilo, linakuja gamba lingine kubwa ambalo linaendana na umbo lake wakati huo. Hiyo ni sababu namba 1 ya nyoka kuweza kuvua gamba lake, kutokana na ukuaji. Ukuaji humfanya nyoka avue gamba lake. Sababu namba 2, kuondoa vimelea katika mwili wake. Hii imekaaje? Tafiti mbalimbali na wataalamu mbalimbali wamethibitisha kwamba nyoka ni kiumbe ambaye anatembea ardhini muda mwingi na kwenye miti, kitu ambacho nyoka akiwa anatembea anakutana na wadudu mbalimbali kama vile kupe pamoja na chawa. Wadudu hawa huwa wananasa sana katika mwili wa nyoka na huwa wanaganda kwa muda mrefu kweli kweli, na wengi wetu tunawafahamu vizuri kupe na tunawafahamu vizuri chawa. Hawa ni wadudu ambao wanapenda kung'ang'ania katika sehemu moja, hawatoki kweli kweli, hivyo huwa wanamng'ang'ania sana nyoka kwa muda mrefu, kitu ambacho nyoka anaona ni usumbufu kutokana na kung'ang'aniwa na wadudu hawa, kupe pamoja na chawa. Ili aweze kuwatoa wadudu hawa, nyoka huwa anaamua kulivua gamba lile ambalo wadudu hawa wameweza kung'ang'ania kwa ajili ya kuweza kuwaacha katika gamba na yeye kuondoka zake akiwa ana gamba lake jingine jipya. Hivyo sababu namba 2 ya nyoka kuvua gamba lake ni kuweza kuondoa vimelea ama wadudu mbalimbali ambao wamenasa katika gamba lake. Hiyo ni sababu namba 2. Sababu namba 3 ni kuboresha hisia. Hii imekaaje? Tafiti mbalimbali zinaeleza kwamba gamba la nyoka likikaa kwa muda mrefu sana katika mwili wake huwa linasababisha nyoka kukosa hisia kabisa za kimazingira. Unajua ya kwamba nyoka ni kiumbe ambacho kinatembea ardhini kwa muda mwingi, hivyo kinafahamu ardhi inaendaje na mazingira yanaendaje na kila kitu ambacho kinaendelea ardhini kipo katika hisia zipi. Lakini gamba likikaa kwa muda mrefu, kuna vitu nyoka anavikosa kutokana na mazingira. Hivyo kutokana na vitu hivyo nyoka kuvikosa, huwa anaamua kuliondoa gamba hilo ambalo limekaa kwa muda mrefu kweli kweli, ambalo halileti hisia nzuri ama halimfanyi nyoka kusoma mazingira vizuri. Hivyo anaamua kuondoa gamba hilo na kuweza kutengeneza gamba lingine jipya ambalo atakuwa akihisi vizuri pindi ambapo anatembea. Hiyo ni sababu namba 3 ambayo inapelekea nyoka kujivua gamba. Sababu namba 4 ni kutoa kiashiria kuwa yupo tayari kujamiana. Hii ni sababu namba 4. Hii mara nyingi hufanywa na nyoka jike. Kuna wakati nyoka jike huvua gamba kwa ajili ya kumjulisha dume ya kwamba ni muda wa kujamiana, ni kipindi cha kujamiana. Hivyo nyoka jike akiweza kuvua gamba, kuna namna tu harufu inatoka ya kwamba huu ni muda wa kujamiana, na nyoka dume anatambua kwamba gamba hili linavuliwa na nyoka jike. Kwa sababu ipi? Ni kwa sababu ya kujamiana. Hivyo hiyo ni miongoni mwa sababu nyingine ambayo inamfanya nyoka aweze kuvua gamba na kubaki na gamba jingine jipya. Na mchakato huu wa nyoka kujivua gamba ni mchakato mkubwa sana na wa siri kweli kweli, na tafiti mbalimbali zinaeleza kwamba mchakato huu unachukua siku nyingi kweli kweli. Binadamu yeye huvua nguo ndani ya sekunde chache tu, lakini tafiti mbalimbali zinaeleza kwamba nyoka akiwa anajivua gamba anaweza kuchukua siku 3, 4 mpaka wiki nzima. Anajivua tu gamba lake, linakuja gamba lingine. Balaa linakuja pale ambapo Mtu ama kiumbe chochote ambacho kitamuona nyoka akiwa anajivua gamba katika sehemu husika, kwa sababu kipindi hiko nyoka huwa anakuwa ni mkali kweli kweli, kutokana na yeye huwa ni mdhaifu kwa sababu hawezi kukimbia kwa muda mrefu, kutokana yupo katika prosesi ya kujivua gamba lake, hivyo huwa anakuwa ni mdhaifu. Ukimuona ukamuwai unaweza ukamua, lakini akikuona yeye kwa haraka anaweza akakuvizia na akakudokoa. Anatambua ya kwamba wewe ukimuona utamuua kirahisi kutokana na hali ambayo anapitia kwa muda huo, ndio maana anawahi kujihami. Hivyo ni mchakato wa muda mrefu kweli kweli, na ndio maana mara nyingi nyoka akiwa katika process ya kutaka kujivua gamba huwa anatafuta mazingira yenye utulivu, safi na salama kwake. Anajichimbia huko hata wiki nzima kwa ajili ya kuweza kufanya mchakato wake wa kuondoa gamba lake la zamani na kuweza kuweka gamba jingine jipya ambalo litamsaidia yeye kuendelea na maisha mengine. Tafiti mbalimbali zinaeleza ya kwamba nyoka wadogo ndio nyoka ambao wanapenda sana kuvua gamba mara kwa mara, yani huwa hawapitishi muda mrefu sana, hawakai na gamba moja kwa muda mrefu. Hii ni kutokana ya kwamba siku zote duniani kote watoto wadogo ndio wanakuwa haraka kuliko watu wazima. Hivyo nyoka wadogo wakiwa wanakuwa wakiongezeka kidogo wanavua gamba, wanavua gamba hilo na kubaki na gamba lingine. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, wanakuwa tena wanavua gamba lingine na kubaki na gamba lingine ili kuendana na ukuaji wa miili yao. Hivyo nyoka wadogo ndio wanavua sana sana magamba kuliko nyoka wakubwa. Lakini pia tafiti mbalimbali zinaeleza kwamba kuna baadhi ya nyoka wakubwa ambao hupenda sana kuvua magamba ni wale nyoka ambao wanaishi katika maeneo yenye ukame, maeneo ambayo ni makavu. Nyoka hao hupenda sana kuvua magamba. Ni tofauti na nyoka ambao hupenda kuishi katika maeneo ya unyevu unyevu. Wao hawapendi sana kuvua magamba mpaka pale ambapo inabidi. Mtazamaji Best TV, pengine hii leo umeweza kufahamu ni sababu zipi ambazo zinapelekea nyoka kuvua gamba na kubaki na gamba lingine jipya katika mwili wake. Na mimi nataka nikuulize swali. Je, mtazamaji wa Best TV, ulishawahi kushuhudia wewe kwa macho yako mwenyewe nyoka anajivua gamba? Au ulishawahi kushuhudia gamba la nyoka ambalo limevuliwa? Unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comments kama uliwahi kuliona gamba la nyoka limevuliwa ama kumshuhudia nyoka anavua yeye mwenyewe gamba. Andika hapo. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa, mtazamaji wa Best TV. Na kufikia hapo hii leo hatuna la ziada, tunaweka nukta katika video hii. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.